Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, punga mkono mahali ulipo. Bwana kubariki sana. Basi baada ya kujitambulisha jina langu, hebu tufumbe macho mahali tulipo, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba yetu Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya rehema zako, umetuhifadhi tangu jana, naam tumerudi tena kwa ajili ya mafundisho. Jina lako na litukuzwe. Sasa njoo useme nasi kupitia neno lako takatifu, tufanye kusikia sauti yako. Tunapojifunza neno lako, tuweze kuishi kama neno lako linavyotuagiza, kwani ndilo ombi tunaloomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Basi leo nasimama kwa ajili ya masuala ya familia. Tuko hapa kwa ajili yako, tuko mbele za Mungu na mbele zako. Tunakukaribisha katika mkutano huu wa neno la Mungu, uwe pamoja nasi ukitufuatilia katika masomo haya. Leo tutakuwa na somo linalosema sikia sauti ya Mungu. Somo linasema sikia sauti ya Mungu ili ufanikiwe katika njia zako zote. Itategemeana na namna ambavyo utasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwani jana mwinjilisti alifundisha namna tulivyotokea kama binadamu, kwamba hatukutokea kwa ajili ya mabadiliko. Kuna Mungu aliyeumba viumbe vyote. Kwa hiyo nami naanzia hapo hapo katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17. Yeremia ina maana ya sura ya 6 mstari wa 16. Yeremia 6:16. Msomaji, karibu kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Yeremia 6:16, neno la Mungu linasemaje? Yeremia 6:16, twende pamoja. Kufanikiwa itategemeana na namna tutakavyosikia sauti ya Mungu. Wote waliowahi kufanikiwa katika dunia hii ni watu ambao walisikiliza kwa makini sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiondoa tu namna hiyo, tayari huwezi ukafanikiwa. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16
Neno la Mungu linasema ni kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
linasemaje? Ndiyo,
Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
Bwana asema hivi, simama katika njia kuu, mkaone, uliza habari za mapito ya zamani.
i wapi njia iliyo njema,
Utakachouliza ulize njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
ili mpate kuenda katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Ndiyo, walikataa. Hiyo ndiyo dalili ya binadamu siku zote. Mungu anaposema sikia sauti, binadamu huwa anaitikia anasema sitaki kusikia. Naam, kama unaweza ukakataa kusikia sauti ya muumbaji wako, basi hapo huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yote yamejengwa juu ya kusikia sauti ya muumba wako. Ulizeni habari ya mapito ya zamani. Wa zamani waliishije? Wa zamani walimtumikiaje Mwenyezi Mungu? Wa zamani waliishije na familia zao? Twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Katika somo hili la mambo ya familia, naanzia katika kitabu hicho Mwanzo 1:1. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema ni kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1.
Ndiyo, ndiyo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi haikuwa na kitu, ilikuwa ukiwa.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Bwana kubariki sana.
Amina.
Kabla ya kuwepo kitu chochote, hakukutokea binadamu, hakukutokea mmea wala ndege wa angani. Kwa hiyo tunajua kwamba vyote, ukitaka kupata habari Lazima urudi katika kitabu cha Mwanzo. Ndiyo maana kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia sura ile ya 6 mstari ule wa 16, Mwenyezi Mungu anasema, simameni katika njia kuu mkaone, mkishaona muulize. Mnauliza nini? Habari. Habari gani? Kuhusu mapito ya zamani. Alafu mapito ya zamani yalihusu nini? I wapi njia iliyo njema? I wapi njia iliyo njema? Hiyo ndiyo habari ambayo unapaswa kuuliza, na ukiipata njia iliyo njema, basi tembea katika njia hiyo. Ndiyo siri ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika habari za kitabu cha Mwanzo ndipo historia ya mambo yote ambayo unayaona ndani ya dunia hii yametokea hapo. Mpangilio wote umetokea hapo. Unapomwona mtu anatembea, unapoona kila kiumbe kinatembea, ujue kwamba yupo alianzisha. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Neno la Mungu linasemaje? Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi.
na wale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama. Ndiyo, ndiyo,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke
ndiyo, endelea. Ndiyo, akamuumba mwanamume na nini na mwanamke.
na mwanamke.
Haleluya!
Amina.
Endelea vizuri.
Alimuumba. Mungu akawabarikia.
Mungu akamwaga baraka zake.
Mungu akawaambia,
Mungu akatoa tamko,
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
zaeni muongezeke, jaze nchi na kuitiisha,
mkatawale samaki wa baharini
tawaleni samaki wa baharini
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
Mungu akasema, akawapa na chakula.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Baada ya kumuumba huyo mtu, mwanaume, mwanamke, akawaambia zaeni mfanye namna gani? Muongezeke, muijaze nchi na kuitiisha. Hapa inaelezewa kimuhtasari, lakini namna ilivyofanyika tunapata habari zake katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema.
Soma rafiki. Ndiyo, Bwana Mungu akasema.
Ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
si vema huyo mtu awe peke yake,
si vema huyo mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndiyo,
Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
sawa, nenda na kila ndege wa angani. Ndipo akawaleta hao wanyama, alete mbele ya Adamu, kwa sababu amemuumba, anajua kwamba huyu mwanadamu ana hekima ya kutosha, kwa sababu ametoka katika mikono ya Mungu. Ndipo akaleta timu ya wanyama mbele za Adamu. Twende.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Adamu akafanya kazi ya kuvibatiza majina kila mnyama. Ehe,
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
ndiyo, ndiyo, sawa sawa. Pigilia mstari kama tunakwenda pamoja.
Naam.
Anasema alipokusanya kundi la wanyama, Adamu anaangalia jukumu ambalo amepewa ni kuwaita majina. Haya, anatokea kinyonga, lakini anapotokea kinyonga anakuja na mwenzake, sio mwenzake tu, wawili, lakini akiangalia jinsia ni mume na nini na mke. Hao kapita, anakuja tembo, anakuja na mke wake. Anapoangalia huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Tembo anapita, anakuja nyani, anaangalia huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, na maumbile ya wanyama hawa, viumbe hao yamekuwa tofauti kabisa, yamekuwa tofauti, na namna wanavyozungumza imekuwa tofauti, na namna wanavyofurahia imekuwa tofauti na yeye. Sasa huzuni ikajaa kwa Adamu, akamaliza kazi hiyo ya kuita majina wanyama. Inawezekana walianza kucheza, inawezekana walianza kufurahi, inawezekana walianza kuimba, lakini Adamu anapoangalia mwenzake hayupo. Mungu akasema si vema. Mungu akasema si nini? Wakati tangu mwanzo alipokuwa akitathmini kazi zake, alikuwa akitathmini kazi, akimaliza kazi fulani anasema natazama ni chema sana. Lakini hapa anasema si vema huyu mtu awe namna gani? Awe peke yake.
Akae peke yake.
Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Endelea msemaji.
Ni mstari wa 21.
Nenda.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Ndipo Mungu alipoona si vema, akaleta usingizi mzito kwa Adamu,
naye akalala.
naye akalala.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake.
Alafu akachukua ubavu, alafu mahali alipotoa ubavu akafunika nyama.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
Ule ubavu ambao aliutoa katika Adamu,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamletea kwa Adamu.
Mungu kwa hekima zake akaufanya kuwa mwanamke. Haleluya!
Amina.
Ndiyo maana unamuona mwanamke. Ndiyo maana kama umekwisha kuoa unamuona mwanamke pembeni yako. Haleluya!
Amina.
Nenda.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa
Adamu akasema, Adamu akafurahi akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa ya namna gani?
yangu na nyama katika nyama yangu.
Ndiyo, na nyama katika nyama yangu.
Basi
Basi
ataitwa mwanamke.
jina la kuita mwanamke lilitokea hapo. Haleluya!
Amina.
Ataitwa mwanamke kwa maana
Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
ametwaliwa katika mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake.
Adamu akatoa agizo akasema, mwanaume
Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake
atalazimika kumwacha baba yake
na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
na mama yake, naye itabidi aambatane na mke wake.
nao watakuwa mwili mmoja.
Wakishaambatana tayari mwili mmoja. Kwa hiyo jukumu ambalo linatokea baada ya kuungana sasa ni kuambatana. Anzisheni serikali yenu. Hiyo ndiyo makusudi ya Mungu. Anzisheni serikali yenu. Kuna wengine wakishaoa wanakaa na wazazi hapo, haikatazwi, kaa na wazazi, lakini kichwani ujue kwamba umeanzisha serikali ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujue kwamba umeanzisha serikali ya kwako. Ni kuambatana, ni kuambatana. Adamu akafurahi, Adamu akaridhika. Kwa hiyo Mungu alikusudia kwamba huyu mwanamke awe faraja kwa Adamu. Haleluya!
Amina.
Alete furaha, sio huzuni. Haleluya!
Amina.
Lakini wapo wanawake ambao wamesababisha huzuni kubwa kwa wenzi wao, kwa waume zao. Siku moja baba mmoja alitaka kujinyonga kwa sababu ya maneno ya mama. Kila anapoingia ni maneno, kila anapotoka ni maneno. Sasa furaha ikakosekana. Kwa hiyo sio kusudi la mbingu kwamba wewe mama ulete huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sio kusudi pia wewe baba ulete huzuni kwa mwenzi wako. Alichokikusudia Mungu ni kuleta furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mume na mke Mungu aliumba mume na mke. Sasa swali linakuja, mbona watu wanakuwa na zaidi ya mke mmoja? Ilitokea wapi? Maana Mungu alipoumba aliumba mwanaume na nini? Na mwanamke.
Mwanamke.
Tukirejea katika kitabu kitakatifu Biblia, Mwanzo ile sura ya 7, hata wakati Nuhu akiingia katika safina akiagizwa kwamba ahifadhi viumbe, alihifadhi viumbe vya aina mbili, jinsia mbili, mume na mke. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 7. Tuende pamoja msomaji, karibu sana.
Naam. Mwanzo sura ya 7 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
Soma. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
ndio
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie sabasaba mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili mume na mke.
mume na mke, ndio mume na mke,
Tena katika ndege wa angani sabasaba mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
mume na mke, ili Bwana kubariki sana.
Amina.
Hata katika safina walioingia mume na nini?
Na mke.
Mume na mke, rafiki, mume na mke. Wakati wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu alijua saizi yako wewe mwanaume ni mke huyo mmoja, na alijua saizi yako wewe mwanamke ni mume huyo mmoja. Lakini kuna tabu ambayo ilianzishwa na mjanja mmoja, mtu ambaye akili yake ilihama kutoka kwa Mungu, akaanza kufuata mfumo wake. Ngoja nikuonyeshe, unapofuata dalili kama hizo au mfumo kama huo, ujue kwamba yupo ambaye alianzisha. Na je, swali linaulizwa jioni ya leo, ufuate mfumo wa mtu au mfumo wa Mwenyezi Mungu? Neno la Mungu limetuambia tusimame katika njia kuu, tukaulize habari ya nini? Ya mapito ya zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4.
Nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona.
Basi isome tuone huyu mtu ambaye alileta mwelekeo mbaya na watu wakaanza kufuata.
Ni Mwanzo sura ya 4 na mstari ule.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19, hapo ndipo nilipo rafiki.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19, neno la Mungu
Linasemaje?
linasema hivi: Lameki akajitwalia wake wawili,
Neno la Mungu linasemaje? Lameki akajitwalia wake wawili.
jina la wa kwanza ni Ada
Jina la mke wa kwanza akawa Ada,
na jina la wa pili ni Sila.
jina la wa pili Sila.
Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema ya kufuga wanyama.
Ehe, ndio,
Na jina la nduguye aliitwa Yubali, na huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
ndio, nenda
Sila naye akamzaa Tubal-Kain, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma.
sawa, nenda.
Na umbu lake Tubal-Kain alikuwa Naama.
Sikiliza mwelekeo wa mtu huyu aliyekuwa amebadilikiwa, alivyoanza kuambia wake zake wawili, maana mwelekeo kuwa na Mungu umekosekana. Sasa kaanza kusema lugha nyingine. Katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 4, soma mstari wa 23 pale usikie huyu Lameki alivyoanza kuambia wake zake.
Lameki akawaambia wake zake,
Lameki huyu ambaye mwelekeo wake umegeuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu akaanza kuambia wake zake,
sikieni sauti yangu Ada na Sila.
badala ya kuelekeza kwamba wasikie sauti ya Mwenyezi Mungu, akasema sikia sauti ya namna gani yangu.
Sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki,
Enyi wake za Lameki, sikia sauti za mume wenu.
sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha,
Ndiyo, huyu Lameki ni wa uzao wa Kaini, kizazi cha 5. Kaini alimuua ndugu yake. Sasa kumetokea katika uzao wake mtu mwingine jambazi kama Kaini, na huyo ndiye amebuni mfumo wa kujidabo.
Yaani badala ya kuwa na mke mmoja akachukua mke wa pili, na sauti yake ikabadilika, akawatoa watu katika mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, akasema sikia sauti yangu. Endelea rafiki.
Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua.
Akasema pamoja na kuishi na mimi ninyi wake zangu, mjue kwamba mnaishi na mtu ambaye sio wa kawaida. Mimi nimewahi kuua. Ehe.
Mstari wa 24.
Sawa, 24 soma.
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77.
Ehe. Unaona sasa, ndio
Adamu akamjua mkewe wake tena.
inatosha. Barikiwa mtu wa Mungu. Sasa swali na wewe, yaani wewe ni mke wa huyo bwana, alafu anakwambia sasa, hebu kaa makini, sikiliza.
Amina.
Yaani nimewahi kuua mtu kwa kunichubua, na huyu kijana nimemuua kwa kunitia nini? Maanake alipambana na kijana mpaka akamuua. Sasa wewe kama mke unakaa na mtu wa jinsi hiyo, basi walitahadharishwa kwamba na ninyi mambo yakibadilika, kunyonga ni kitu cha kawaida. Maana yake ilibidi watii. Ndio maana akawaambia kwamba enyi wake za Lameki, nisikilizeni. Maana ni jambazi, maana yake lolote anaweza kalifanya. Sasa jioni ya leo, hebu nikuache na tafakari hii. Mwenyezi Mungu anasema simama katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Mungu ameumba mwanamume na mwanamke, ameumba wawili, na huo ndio mfumo ambao tunakwenda nao. Dunia kila kunakopambazuka wanabuni mfumo mpya wa maisha. Itafikia wakati ambapo wataleta mfumo fulani. Kama hujajifunza wewe, unapokea unashangilia kwamba huu ni mfumo safi, lakini mfumo wa kweli jioni ya leo nakwambia, mfumo wa kweli ni ule ambao unatokea katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alipoumba mwanadamu akamuumba mwanaume na nini?
Na mwanamke.
Mungu akubariki jioni ya leo. Fuatana nasi katika mafundisho haya ya neno la Mungu. Tuko hapa kwa muda wa siku 7. Mwalike rafiki yako, mwalike jirani yako, njoo tujifunze pamoja. Bwana akubariki sana.
Amina.
Baada ya maneno hayo, nimkaribishe mwinjilisti Simon Bukangala, njoo tuweke mikononi mwa Mungu ili Mungu atuelekeze cha kufanya. Karibu sana.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema ya pekee ambayo umetupatia jioni ya leo kulisikia neno lako kutoka kwa mtume wako. Tunaomba neno hili kama baraka kwetu wote tulisikia. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Karibuni kwa kipindi kingine.
Kila siku inayopita ndugu, mambo yote hugeuka. Kila kona ya dunia ni vifo, nchi kavu, baharini, angani kama vyaungua. Ni dalili za siku za mwisho, unabii watimia. Kila siku inayopita ndugu, mambo yote hugeuka. Kila kona ya dunia ni vifo, nchi kavu, baharini, angani kama vyaungua. Ni dalili za siku za mwisho, unabii watimia. Dunia inayumba huku na kule, haina amani dunia. Watu wanaoiga wamelivunja agano. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Dunia inayumba huku na kule, haina amani dunia. Watu wanaoiga wamelivunja agano. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi.
Amani imetoweka. Dunia inayumba huku na kule, haina amani dunia. Watu wanaoiba wamelivunja agano. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi Yesu Kristo. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Dunia inayumba huku na kule, haina amani dunia. Watu wanaoiba wamelivunja agano. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Dunia inayumba huku na kule, haina amani dunia. Watu wanaoiba wamelivunja agano. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi. Kimbilio letu pekee ni kwake Mwokozi.